Asrar salatu SUBHI, baadhi ya siri za sala ya asubuhi. Man salla subha au alfajr fi jamaa, si mtu aloswali nyumbani kwake na mke wake wala na ndugu zake wala nawe, la, Mtume kasema fi jamaa, akaswali jamaa. Wa jamaa inapatikana maalum msikitini. Atakayeswali swala alfajiri jamaa ni kama mtu aliyesimama usiku kucha. Bashiri lmashaina fi dhulami binuri tami yauma alqiyama, wabashirie wenye kwenda msikitini katika kiza kwamba siku ya kiyama watapata mwangaza mkamili kabisa. Asidanganyike mtu kwamba sasa hivi kuna mataa, kuna mataa ya siti, kuna mataa kadha, kuna mataa kadha. Hata wakati huo Bwana Mtume kulikuwa na mbala mwezi inatoa ile, lakini hadithi ikifanya kazi. Atakayeswali msikitini jamaa akatoka nyumbani kwake usiku, huyu anahesabika kenda kiza, na hapa anakuwa siku ya kiyama atapata mwangaza kamili. Mtaendelea kuporomoka na hamtoshinda mpaka mtakaposimamisha swala ya alfajiri kama swala ya jamaa dhuhuri. Na ni kweli atakakuja msikitini na dhuhuri watu wanaswali mpaka nyuma mpaka juu, lakini na aje swala ya alfajiri hatuzidi safu zaidi ya tano, na siku hizi baridi ndo kabisa. Sasa ndugu yangu Muislamu, unaposwali swala ya alfajiri msikitini, wewe umeshampiga ibilisi TKO, technical knockout, kule kabisa, raundi ya kwanza kabisa. Vita vyako vya kwanza na ibilisi na shetani vipo katika swala alfajiri, ili mtu afahamu kwamba kama hakuswali swala alfajiri katika wakati wake, akaswali wakati atakao yeye, kaamka saa 2, kaamka saa 3, kaswali wakati wa dhuhuri, hii kwake yeye haikubaliki. Ni kama mtu ambaye umemwambia nipe nambari yako ya simu, ukampa nambari yangu ya simu 44 55 45, yeye akachukua zile tano, moja akaiacha, atapiga mpaka atavunja simu, simu ile hapati hata siku moja. Fi'lan, hukufuata mpangilio, hukufuata matayarisho, unakwenda katika mtandao wa munafikin, si mtandao wa muuminin. Muislam kama atajua mambo yanayopatikana katika swala hii, wallahi hakuna mtu hata siku moja ataacha swala hii na atakimbia hata siku moja.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.